Hallelujah. Amen. Leo ni Jumapili yetu ya mwisho ya mwaka 2024. Kama unaweza kumshangilia Bwana, mshangilie Bwana. Na leo ni last Sunday and the last solution. Sema amen. Tangaza, sema it is the last Sunday and the last solution. Sema ni Jumapili ya mwisho na utatuzi wa mwisho. Sema ni Jumapili ya mwisho na utatuzi wa mwisho. Sema maisha yangu yanapokea utatuzi leo. Sema maisha yangu yanapokea utatuzi leo. Sema changamoto zangu zinapokea utatuzi leo. Sema maisha yangu yanapokea utatuzi leo. Paza amen katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu Kristo. Paza amen katika jina la Yesu. Sometimes kuna baadhi ya mambo ambayo Yesu waga anayatatua kwenye dakika za mwisho, na jambo lako halijakosa utatuzi. Bwana anakupa utatuzi wake leo. Nasema Bwana anakupa utatuzi wake leo. Nasema Bwana anakupa utatuzi wake leo. Anakupa utatuzi wa swala la ndoa yako. Anakupa utatuzi wa swala la biashara yako. It is the last solution you receive. Sema amen. Sema amen. Luka sura ya 7 mstari wa 11 ukiwa umesimama. Tutahubiri pamoja tukiwa tumesimama, Amen. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Walipokaribia lango la mwaka 2025, hapo kulikuwa na biashara ya mtu mmoja imewekwa kwenye jeneza. That's what the Bible says. Hapo kulikuwa na ndoa ya mtu mmoja ambayo muda wowote inaenda kufa. Imeshakufa. Kuna wengine zinaenda kufa, wengine zishakufa. Maandiko yanasema na hapo alipokuwa akikaribia kwenye mji, palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Kama ambavyo biashara ulionayo ni biashara pekee. Ndoa ulionayo ni ndoa pekee. Kazi ulionayo ni kazi pekee. Maandiko yanasema huyu mtoto alikuwa anachukuliwa na alikuwa ni mwana pekee wa mama mmoja mjane. Sometimes kuna vitu ambavyo shetani anavichukua kwenye maisha yako na ni vitu pekee ulivyo navyo. Ni vitu pekee ulivyo navyo. Ni vitu pekee ulivyo navyo. Maandiko yanasema alikuwa ni mwana pekee. Alikuwa ni mwana pekee. Amen. Maandiko yanasema na alipokuwa akikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. So pamoja na kwamba walikuweko watu wengi kwenye ule msiba, lakini kulikuwa hakuna hata mtu mmoja aliye na solution. Sometimes unaweza ukawa na marafiki wengi, lakini wasiwe na solution kwa habari ya biashara yako, wasiwe na solution kwa habari ya ndoa yako. Ndoa yako inaenda kufa, alafu nobody has got a solution about it. Na ndipo unapoelekea mwaka 2025 unasema ni bora nikaishi peke yangu. Why? Kwa sababu hakuna utatuzi wa changamoto za ndoa yangu, hakuna utatuzi wa biashara yangu, bora niachane na hii biashara. Watu wengi wameambatana na wewe, inawezekana ni wale watu uliowasaidia kibiashara, lakini hakuna mtu ambaye ana solution kuhusiana na biashara yako.
Hakuna mtu mwenye solution kuhusiana na ndoa yako. Hakuna mtu mwenye solution kuhusiana na maisha yako. This is what the Bible says. Huyu kijana amekufa. Pamoja na kwamba amekufa, watu wengi walikuwa wanamsindikiza kwenda kaburini. Kama ambavyo watu wengi wanasema bora uachane na hiyo biashara. They don't have solution. Bora uachane na hiyo ndoa, hawana solution. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema walikuwa wakimsindikiza. Walikuwa wakimsindikiza. Inawezekana kuna watu unao, unawaita rafiki, unawaita ndugu, unawaita jamaa, hawana solution kuhusiana na maisha yako. Angalia. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Maandiko hayajasema watu wa kijijini makusudi. Uelewe kwamba hawa watu ni watu waliokuwa na connection. Maana yake kwenye hili kusanyiko inawezekana kabisa kulikuwa na wanasiasa, ni watu wa mjini. Kulikuwa na viongozi wa nchi, ni watu wa mjini. Kulikuwa na madaktari, ni watu wa mjini. Pamoja na kwamba ni madaktari, lakini walishindwa kumrescue huyu mtoto. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes kwenye maisha kuna vitu ambavyo hakuna mtu anaweza akakupa suluhu. Hakuna mtu anaweza akakupa jawabu. Hakuna mtu anaweza akakusaidia ukaweza kutoka kwenye changamoto ulizo nazo. Now, angalia kwenye mstari wa 13. Yesu naye akawa anapita kwenye lango la kuingilia mjini. So now you can see Yesu naye anapita na hawa nao. Now, angalia mstari wa 13. Bwana alipomwona alimwonea huruma. Alimwonea nani huruma? Yule mwanamke mjane. Bwana alipomwona alimwonea nini? Huruma. Sema amen. Mwambie mama pale nyuma akae pale kwenye kivuli. Bwana alipomwona alimwonea huruma. Sema alimwonea huruma. Sema alimwonea huruma. Kuna wakati ndo unaenda kumaliza mwaka. Kumbuka ndo anakaribia kufika mahali pa mazishi. Wanakaribia kufika mahali ambapo watamzika mtoto. Then wanakutana na Yesu katikati. Hapa wanataka wamalize tu. Wanakutana na Yesu. Maandiko yanasema Yesu alipomwangalia yule mwanamke, anagundua huyu ndo alikuwa mtoto pekee. Alikuwa msaada pekee wa huyu mama. Anaangalia anasema hii ndio ilikuwa biashara pekee. Anaangalia anasema hii ndio ilikuwa ndoa pekee. Yesu anasema no, haitavunjika. Yesu anamwangalia yule mwanamke, anaambia mwanamke, sikiliza, usilie. Yesu amekuja siku ya leo anakwambia usilie. Sema amen. Sema amen. Anakwambia usilie kwa habari ya ndoa yako. Usilie kwa habari ya biashara yako. Usilie kwa habari ya miradi yako. Usilie kwa habari ya maisha yako. Don't cry. Yesu anakutana na huyu mwanamke. Ambia mwanamke, ni kweli umeambatana na watu wengi. Ni kweli kuna marafiki wengi wamekuzunguka, wamekosa solution. But here I am now. Don't cry. Usilie. Sometimes unawaza mwakani mambo yako yatakuwaje? Januari imefika, ndo kipindi cha kulipa ada, itakuwaje? Yesu anakuja anakuambia don't cry. Mwambie jirani yako usilie. Mwambie tena usilie. Mwambie tena usilie. Yesu ana solution. Jesus has got last solution for your life. Geukie jirani yako mwambie Yesu ana suluhu ya mwisho kuhusu maisha yako. Mwambie tena Yesu ana utatuzi wa mwisho kuhusiana na maisha yako. Ni kweli madaktari wamesema haiwezekani, it is true, lakini here comes Jesus and he has got answer for your life. Ana majibu ya maisha yako. Hapa anakuja Yesu, ana majibu kuhusiana na biashara yako. Ni kweli hakuna mtu ambaye ana majibu kuhusiana na maisha yako. Yesu anatokea, anasema mwanangu usilie, mwanangu usilie. Hii ngoma imewashinda madaktari, hii ngoma imewashinda wanasiasa, hii ngoma imewashinda watu fulani. Anasema lakini mimi niko hapa, don't cry. Nasema Yesu ndiye jawabu la mwisho la maisha yako.
Pamoja na kwamba watu wamekukatia tamaa, ndugu zako wamekukatia tamaa, wanasema utatoboaje kwenye maisha, utafanikiwaje kwenye maisha? Yesu anasema I'm the way, I'm the truth and I am the life. Anasema mimi ndimi njia, utatoboa kupitia mimi. Abupaza imani katika jina la Yesu. Sometimes hauoni njia ya kutokea, Yesu anakutokea anasema mimi ndio njia. Kwenye biashara yako mimi ndio njia. Kwenye ndoa yako anasema mimi ndio njia. Anasema I am the way. Maandiko yanasema Bwana alimuona, alipomwona alimuonea huruma, akamwambia usilie, akamwambia usilie. Tena mstari wa 14. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Listen to me. Sometimes kuna marafiki zako wanaisukuma biashara yako iende kufa. Kuna watu ambao wanaonekana ni ndugu zako, kuna watu wanaonekana ni wapendwa wako, lakini pamoja na kwamba ni wapendwa, lakini wamekosa solution. Wanasema bora hii ndoa ivunjike, bora hii biashara uache. Nisikilize, unajua wanadamu wote wana akili na uwezo wenye ukomo. Wanadamu wote wana uwezo ambao ni limited. Yesu alipomwambia mwanamke usilie, maandiko yanasema akalikaribia jeneza, akaikaribia biashara yako. Nasema asubuhi ya leo Yesu anaikaribia biashara yako. Nasema tena asubuhi ya leo Yesu anaikaribia biashara yako, anaikaribia ndoa yako, anakaribia watoto wako, anaikaribia afya yako, analikaribia lile jambo ambalo ulikuwa unalikatia tamaa. Nasema Yesu hayupo mbali na wewe. Yesu anakaribia asubuhi ya leo. Aya, anakaribia asubuhi ya leo, anakaribia asubuhi ya leo. Kweli ndoa yako inataka kuvunjika. Maandiko nasema Yesu akalikaribia jeneza. Nasema Yesu anakaribia maisha yako. Nasema Yesu anakaribia ndoa yako. Nasema Yesu anakaribia miradi yako. Anakaribia magonjwa yaliyoshindikana ndani yako. Anakaribia asubuhi ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema Yesu akakaribia, akaligusa jeneza. Akafanyaje? Akaligusa jeneza, akaligusa jeneza. Jeneza ndio lile ambalo lilikuwa limebeba mtoto anayeenda kuzikwa. Kuna watu ambao kuna vikao ambavyo vimeshakaliwa kwamba hii ni last solution, kwamba hapa haiwezekani. Nasema Yesu anakaribia vikao vya maamuzi ambavyo vilishafikiwa kwamba hili jambo haliwezekani tena. Yesu anatokea kama last solution ya mwanamke. Na leo Yesu anatokea kama last solution of your life. Nasema Yesu anatokea leo kama jawabu la mwisho la maisha yako. Paza imani katika jina la Yesu. Sema Yesu ndiye jawabu langu la mwisho. Paza sauti yako, sema Yesu ndiye jawabu langu la mwisho. Sema ndiye jawabu la mwisho la ndoa yangu. Sema ndiye jawabu la mwisho la biashara yangu. Sema ndiye jawabu la mwisho la huduma yangu. Sema ndiye jawabu la mwisho la ofisi yangu. Sema ndiye jawabu la mwisho la hatima yangu. Sema hatima yangu haitazuiwa. Haitazuiwa na watu, haitazuiwa na marafiki, haitazuiwa na jamaa, haitazuiwa na ndugu. Sema Yesu ndiye jawabu la mwisho. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Nasema Yesu anaenda kusimamisha vikao vya maamuzi leo. Sema, nisikie sauti za wenye uhai, paza amen. Nasema Yesu anaenda kusimamisha vikao vya maamuzi ambavyo vilisema hautafanikiwa. Nasema Yesu anaenda kusimamisha vikao vya maamuzi ambavyo vilisema hautaenda kokote. Nasema Yesu anasimamisha vikao vya maamuzi ambavyo vilisema hautaendelea kokote. Wasaidie wasimame huko huko nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akaligusa jeneza. Akaligusa nini? Jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yesu akasemaje? Kijana, na kuambia inuka. Akasemaje? Biashara, na kuambia inuka. Listen to me. Mazingira yalikuwa nasema haiwezekani. Watu walikuwa wanasema Haiwezekani. Now Yesu anatokea anasema, I am the last solution of this challenge. Nasema Yesu anatokea asubuhi ya leo na yeye ndiye jawabu la mwisho la kazi yako. Nasema na yeye ndiyo jawabu la mwisho la maisha yako. Nasema na yeye ndiyo jawabu la mwisho la ndoa yako. Nasema na yeye ndiye jawabu la mwisho la huduma yako. Maandiko yanasema akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Kijana, nakuambia inuka. Now listen, hapa walikuwa kwenye changamoto na hii changamoto ilikuwa imefikia hatua ya mwisho. Wangapi wananielewa ninachoongea? Changamoto ilikuwa imefikia hatua ya nini? Tatizo lilikuwa limefikia hatua ya nini? Hii biashara inaenda kufa muda wowote. Hii ndoa inaenda kufa muda wowote. Now Yesu anatokea anasema, kijana, nakuambia inuka. Sometimes kuna watu watakuwa amazed, watakuona kabisa ya kwamba wewe unaenda kuinuka wakati walishakukatia tamaa. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Mstari wa 15. Angalia mstari wa 15. Mstari wa 15. Yule maiti akafanyaje? Maiti haiwezekanaki kuinuka. Wangapi wamewahi kuiona maiti inainuka? Maandiko yanasema what was impossible now has become possible. Kilichokuwa hakiwezekani kikawezekana. Maandiko yanasema yule maiti, yule nini? Biashara iliyokuwa imekufa kabisa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ndoa iliyokuwa imekufa kabisa. Haijalishi ulichokuwa nacho kimekufa kabisa. Haijalishi ndoa uliyokuwa nayo imekufa kabisa. Maandiko yanasema maiti akainuka. Sema maiti akainuka. Akaketi. Akaanza kusema. Akampa mama yake. Come on. Now you have to understand what the Bible says. Maandiko yanasema maiti akainuka. Hakukaa kimya, kwa sababu kama angeinuka angekaa kimya, wangesema basi Yesu amefufua hii maiti na maiti amebaki kuwa mgonjwa. Sema maiti iliyo mgonjwa. So kuna watu ambao wanafikiria kwamba Yesu akiinua kitu kitaendelea kuwa kigonjwa. Yesu akiinua biashara yako tena haitabaki kuwa chini. Maandiko yanasemaje? Ile maiti ikafanyaje? Ikainuka. Alafu ikafanyaje? Sikiliza vizuri. Ilipoinuka ikafanyaje? Sema ikaketi. Sema ikaketi. Alafu ikaanza kuongea. Sema alafu ikaanza kuongea. Maana yake nini? Biashara yako inaweza ikafanya nini? Inaweza ikawa ilikuwa imekufa. Yesu akitokea, yeye ndiye last solution. We are in the last Sunday of this year and we have got last solution. And Jesus is the last solution of your life. Nasema Yesu ndiye last solution ya maisha yako. Haijalishi kuna mambo yalishakufa toka Januari, yalikufa toka Februari, yalikufa toka mwezi wa tatu, lakini mwezi wa 12 ni mwezi ambao tunaingia kwenye lango la mwezi wa mwaka 2024, 2025. Tunapoingia kuna watu walisema lile jambo haliwezekani. Kama jambo lishakufa toka mwaka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, huu ni mwezi wa 12, litafufukaje? Nasema biashara yako inaenda kufufuka. Nasema biashara yako inaenda kufufuka. Nasema kazi yako inaenda kufufuka. Nasema kibali chako kinaenda kufufuka. Maandiko yanasema ile maiti ikafufuka. Jambo la kushangaza la pili lililotokea, maiti ikaketi. Sema maiti ikaketi. Ile biashara waliyosema haiwezekani itaketi. Nasema itakaa. Nasema itasimama. Asubuhi ya leo niko hapa kuambia katika jina la Yesu aliye hai, biashara yako ambayo shetani alisema haitainuka tena, itainuka tena. Maisha yako ya kiroho ambayo shetani alisema hayatainuka tena. Sometimes you are trying to move forward, lakini hauwezi. Unajaribu kwenda mbele lakini hauwezi. Niko hapa kuambia Yesu anaenda kukuinua tena. Nasema Yesu anakuinua tena. Anainua tena huduma yako iliyokufa katika jina la Yesu. Nasema anainua tena huduma yako iliyokufa katika jina la Yesu. Jambo ni moja tu, I need an encounter with Jesus. Sihitaji tena jambo lingine. Kuna wakati kwenye maisha The only solution that you need is Jesus. Sometimes hauhitaji story. Sometimes hauhitaji pastor. Unajua kuna wakati unakutana na pastor wako kila siku lakini hakupi majibu. Unakutana na pastor wako kila siku lakini hakusaidii kufika mahali ambapo unataka ufike. Then anatokea Yesu anasema, I am the last solution. Sema Yesu anao utatuzi wa mwisho wa maisha yangu. Paza sauti yako, sema Yesu anao utatuzi wa mwisho wa maisha yangu. Sema Yesu anao utatuzi wa mwisho wa maisha yangu. Nasema jambo la mwisho ambalo linaenda kutokea ni Yesu kukuinua tena. Nasema ni Yesu kukuinua tena. Maandiko yanasema Yesu alipogusa jeneza akamwambia yule maiti, inuka. Ile maiti ikaketi. Sema ikaketi. Sema ikaketi. Sema ikaketi. Sema ikaketi. Naomba muwasaidie wale wasiingie kwa sababu huo ni mlango. Otherwise wapaki huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Sema akaanza kusema. Sema akaanza kusema. Sema akaanza kusema. Biashara yako iliyokufa itaanza kusema. Nasema ndoa yako iliyokuwa inaonekana iendelee, nasema itaanza kuongea. Nasema ndoa yako itapokea uhai. Itapokea uhai. Ndoa iliyokufa mume na mke hawaongeagi. Wangapi wanaelewaga? Wangapi wananielewa? Kwa sababu imekufa ndoa, hakuna mume anaongea, hakuna mke anaongea. Why? Kwa sababu ndoa imekufa. Chochote kinachokuwa kimekufa huwaga hakina uwezo wa kuongea. Hakina uwezo wa kuongea. Biashara iliyokufa haiwezi kavutia wateja. That's why biashara yako ikiwa imekufa, hata kama una duka limejaa, kama imekufa rohoni, hakuna wateja watakaovutwa kwa sababu haiongei. There is no life in it. There is no life in it. And because there is no life, it cannot speak. Watu wanakuja hata haivutii, hata haiti. Maisha yako kama yamekufa, watu hawezi kuja. Ishara ya kwamba kwenye maisha yako kuna uhai ni wakati kuna watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Unanielewa? Kwa sababu hakunaga mtu ambaye kila siku ana contain people. Kuna wakati kuna watu watakuja na kuondoka, inaonyesha wewe uko hai. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yeriko ilipokuwa kama mji uliokufa, maandiko yanasema kulikuwa hakuna watu waliokuwa wakitoka wala kuingia. Maandiko yanasema Yeriko ilikuwa imefungwa na kulikuwa hakuna watu wanaoingia wala kutoka. Maana yake hakuna business. It is the city is closed, no business in it. Why? They fear Israelites. Wanaogopa wana wa Israeli. Na kwa sababu wanaogopa wana wa Israeli, wakafunga mji, wakafunga mageti. Hakuna biashara, hakuna mtu anaingia, hakuna mtu anatoka. Maana yake mji ulikuwa umefanya nini? Umekufa. Sometimes ukitaka kujua kwamba umekufa ni wakati ambao hakuna watu wapya wanakuja kwenye maisha yako. Hakuna watu wapya ambao wanakupeleka next level. Maana yake hakuna kitu kinawavuta watu. Just come to my life. Ukiona kuna watu wanakuja hata kama hawakai, wakakaa wiki moja wakaondoka, maana yake uko hai. Sometimes usio unalalamika kwa nini watu wameondoka. No, wakiwa wanaondoka maana yake wewe uko. Ukisikia bahari ambayo imekufa ni bahari ambayo haipokei maji wala haitoi maji. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukisikia Mkristo aliyekufa ni Mkristo ambaye hakuna kitu kinaingia ndani yake na hakuna kitu kinachotoka ndani yake. So at this moment ile maiti iliyokuwa imeketi, maandiko yanasema ile maiti ikaanza kufanyaje? Kuongea. Cha ajabu, maiti iliyokuwa imekufa inaenda kuzikwa. Biashara iliyokuwa imekufa inaenda kuzikwa. Ndoa ambayo ilikuwa imekufa inaenda kuzikwa. Ghafla inaanza kuongea. Nasema chochote kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yako kilichochema kitaanza kuongea leo. Nasema kitaanza kuongea leo. Nasema Yesu ana solution ya tatizo lako katika jina la Yesu. Mstari wa 16. Hofu ikawashika wote, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu. Sema nabii mkuu. Sema nabii mkuu. Jina la nabii mkuu halijatokea leo. Wa kwanza aliitwa nani? Hakuna mahali ambapo utasikia nabii mkuu isipokuwa Yesu. Maandiko yanasema nabii mkuu ametokea kwetu. Unahitaji kukutana na nabii mkuu Yesu Kristo leo. Kuna mtu hujanielewa bado. Nasema unahitaji kukutana na nabii mkuu Yesu Kristo leo.
Na chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako kitapokea uhai. Biashara iliyokufa kwenye maisha yako itapokea uhai. Ndoa yako iliyokufa itapokea uhai. Huduma yako iliyokufa itapokea uhai. Nasema mahusiano yako yaliyokufa yatapokea uhai. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako kitapokea uhai. Maandiko yanasema nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. The moment Mungu akiangalia watu wake, ghafla vitu vinabadilika. Angalia mstari wa 17. Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Yesu alifanya public show of his power. Alionyesha nguvu yake hadharani. Alionyesha uwezo wake hadharani. Maandiko yanasema baada ya hapo habari ikafanyaje? Ikaenea katika nchi zote za kando kando. Mahali popote pale ulipo, sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Wewe mwenye utatuzi wa mwisho wa maisha yangu, ninakuomba siku ya leo yatokee maisha yangu. Aya, paza sauti yako. Nikisema paza sauti yako means paza sauti yako. I'm here to tell you, Yesu ana solution ya mwisho ya maisha yako. Nisikilize. Kuna wakati tunapokuwa tunaomba maombi ya jinsi, watu wengi wanakuwa wanashangaa. Kwa nini wanashangaa? Kwa sababu wanafikiri ya kwamba we are joking. But we are not here joking. Kuna vitu ambavyo unatamani kabisa kabla mwaka hujaisha. Jesus, you are the last solution. I'm here in this last Sunday of this year and you are the last solution. Usikae kama Yesu kuna nafasi nyingine tena. Sometimes umekuja kusali kwa sababu hakuna jambo ambalo linakupush kuja kwenye ibada. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Ninaomba tena.
Naomba tena.
Ya kwamba Bwana ukanitokee.
Ya kwamba Ukanitokee.
Uliye jawabu la mwisho la maisha yangu.
Uliye jawabu la maisha yangu.
Uliye jawabu la mwisho la kazi yangu.
Uliye jawabu la mwisho la kazi yangu.
Uliye jawabu la mwisho la elimu yangu.
Uliye jawabu la mwisho La elimu yangu.
Uliye jawabu la mwisho la afya yangu.
Uliye jawabu la mwisho La afya yangu.
E Baba, nitokee tena.
E Baba, Nitokee tena.
Nitokee tena.
Nitokee tena.
Kuna mahali nimekwama.
Kuna mahali nimekwama.
Kuna mahali nimekwama.
Kuna mahali nimekwama.
Na sina solution.
Sina solution.
Na sina utatuzi.
Na sina utatuzi.
Na sina jawabu.
Na sina jawabu.
E Bwana, ukanitokee.
E Bwana, Ukanitokee.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako.
Nitokee tena.
Nitokee tena.
Nitokee tena.
Nitokee tena.
Nitokee tena.
Nitokee tena.
Kama ambavyo ulitokea kwenye lango la Naini.
Kama ambavyo ulitokea kwenye lango la Naini.
Nitokee tena.
Nitokee tena.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Niko hapa.
Niko hapa.
E Bwana, nitokee.
E Bwana, Nitokee.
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 Kwenye biashara yangu.
Kwenye biashara yangu.
Nitokee.
Nitokee.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Nitokee.
Nitokee.
Kwenye huduma yangu.
Kwenye huduma yangu.
Nitokee.
Nitokee.
E Bwana, asubuhi ya leo.
E Bwana, Asubuhi ya leo.
Ninapiga kelele.
Napiga kelele.
Mbele za uso wako.
Mbele za uso wako.
Ukanitokee.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ukanitokee.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nitokee.
Ukanitokee.
Nitokee.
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 Nitokee familia yangu.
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 Familia yangu Bwana.
Familia yangu Bwana.
Familia yangu Bwana.
Familia yangu Bwana.
Tumechoka kwa habari ya umaskini.
Nimechoka Kwa habari ya umaskini.
Tumechoka kwa habari ya kuombaomba.
Tumechoka kwa habari ya kuombaomba.
E Bwana, ukatokee ukatokee kama ulivyotokea, ukabadilisha mambo, ukabadilisha mambo kwenye lango la Naini.
E Bwana, ukatokee ukatokee Kama ulivyotokea. Ukabadilisha mambo. Ukabadilisha mambo. Kwenye lango la Naini.
E Bwana, badilisha mambo, badilisha mambo, badilisha mambo, Aliyekufa akafufuka, Bwana, nitokee tena, nitokee tena, Asubuhi ya leo, nitokee tena, kwenye biashara yangu, nitokee tena, kwenye maisha yangu, nitokee tena, Nimechoka kukaa kwenye level niliyoko, nimechoka kukaa kwenye viwango nilivyopo.
E Bwana, badilisha mambo. Badilisha mambo. Badilisha mambo. Aliyekufa akafufuka. Bwana, nitokee tena. Nitokee tena. Asubuhi ya leo. Nitokee tena. Kwenye biashara yangu. Nitokee tena. Kwenye maisha yangu. Nitokee tena. Nimechoka kukaa kwenye level nilionayo. Nimechoka kukaa kwenye viwango nilivyonavyo.
E Bwana, asubuhi ya leo, kanitokee tena, kanitokee tena, Badilisha historia yangu, badilisha maisha yangu, badilisha kazi yangu, badilisha ndoa yangu, badilisha huduma yangu, badilisha maisha yangu, nitokee tena, nitokee tena, katika jina la Yesu, nitokee tena, nitokee tena, katika jina la Yesu, nitokee tena, E Baba, nitokee tena, Asubuhi ya leo, ukatokee, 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 ukatokee kwa ghafla, kama ambavyo ulitokea, ukainterject, ukainterject, ukainterject msiba wa mama mjane, ukaingilia kati msiba wa mama mjane, Interject today my life, ukatokea leo kwenye maisha yangu, ukatokea leo kwenye biashara yangu, ukatokea leo kwenye ndoa ukatokea leo kwenye maisha yangu.
E Bwana, asubuhi ya leo, nitokee tena, kanitokee tena. Badilisha historia yangu, badilisha maisha yangu, badilisha kazi yangu, badilisha ndoa yangu, badilisha huduma yangu, badilisha maisha yangu, nitokee tena, nitokee tena, katika jina la Yesu, nitokee tena, nitokee tena, katika jina la Yesu, nitokee tena. E Baba, Asubuhi ya leo, nitokee, ukatokee, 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 ukatokee kwa ghafla, ambavyo ulitokea, wa mama mjane, ukaingilia kati wa mama mjane. My life, ukatokea leo kwenye maisha yangu, ukatokea leo kwenye biashara yangu, ukatokea leo kwenye ndoa yangu, ukatokea leo kwenye maisha yangu.
Paza sauti yako na uombe.
Ashakata yakata ragata shakata ragata lagate shakata radakabrakatama ibrakata labadia matalebrakatama yakata rabashaka matalebrakatama yakata rabakorabata ragashaka matalebrakata rakatalabakayabate yakata labashakaba yakata rabashaka matalebrakatama lebrakarabakora rapakatalagade rakatarabakayaba rakasakataraba rakatara sakatayagadaba rabasakabalabia rakasakatalaba rebakataragadagaragada.
Rakataya shakatalabada rakai shakata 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 ukatokee shabalagada rakatakaba. Paza sauti yako na uombe, mwambie Bwana tokea, tokea kwenye maisha. You are the last solution. You are the last solution. Shakabalagaba shakabalabalaba rakatabalabada rekatabalabada shakatabalaba rakata shakata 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 rakata rakata shakaba rakata shakata shakata rakata shakata rakata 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 payabalabalaba rabalabalabala shabalabalaba.
Ikatoke Bwana, ikatoke Bwana kwenye maisha yangu, ukatoke Bwana. Rakatayada rakatakata rakatara isakadada rakatadaba yakatadaba rakatadu rapayada rabasaka rakatakada rakatadia rapakayada rakatadababa rabasakaba. Ukatoke Bwana kwenye maisha yangu, ukatoke Bwana kwenye maisha yangu, ukatoke Bwana kwenye maisha yangu, ukatoke Bwana kwenye maisha yangu.
Arise, arise. Ayabalabalaba shabalabalaba shabalabalaba epa shakaba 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 shakaba
Rakatagada rakatadaba rabasaka rabasaka rakatadaba rapakayabata. Asubuhi ya leo kama rasa alizorishana Bwana ukanitokela rakatadaba rabasana rabakayagata rabasakaba rakatakada rakatagada
malaika rakata shakaba rakata kabalaba shakabalaba rakatabalaba rakatabalaba shakabalaba rabalaba shabalaba akaya
rakatagada rakatagada ashadada rakatagada rakatagada rakatadaba yakatara rabakayaba rapakade reketedaba asakatana.
shabadabada shabadabada shabada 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 shabada.
Ukanitoke, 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 ai Baba, ukanitoke. Rakatadaba rakatadaba rakatayabada sakatadaba rakatagaragada rakatagadagaragada rakatakayabada rakatarababa rakataraba rabakayaba rabasakaba rapakayabata rakatadaba koraba
Raise up your voice. Shabadabada rakata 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 shabadaba rakai. Katika jina la Yesu Kristo.
rakatalabades.
Paza amen.
Amen.
Paza amen.
Amen.
Nasema Yesu anakutokea tena asubuhi ya leo.
Amen.
Nasema Yesu anakutokea tena asubuhi ya leo.
Amen.
Nasema Yesu anakutokea tena asubuhi ya leo.
Amen.
Mstari wa 14, akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Nasema asubuhi ya leo Yesu anaiambia maisha yako inuka tena.
Amen.
Anaiambia biashara yako inuka tena. Anaiambia ndoa yako inuka tena. Na kama kuna mtu mmoja anainuka, paza amen.
Amen.
Na kama kuna mtu mmoja anainuka, sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema yule maiti akainuka. Maisha yako yanaenda kuinuka leo.
Amen.
Maisha yako yanainuka leo.
Amen.
Maisha yako yanainuka leo.
Amen.
Nasema maisha yako yanainuka leo.
Amen.
Nasema kazi yako inainuka leo.
Amen.
Nasema inainuka leo.
Amen.
Nasema inainuka leo.
Amen.
Nasema inainuka leo.
Amen.
Nasema inainuka leo. Nasema inainuka leo.
Amen. Amen.
Nasema inainuka leo.
Amen.
Maandiko yanasema yule kijana akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, maisha yangu yakainuke leo.
Maisha yangu yakainuka leo. Ndoa yangu ikainuka leo.
Ndoa yangu ikainuke leo.
Biashara yangu ikainuka leo.
Biashara yangu ikainuke leo.
Maisha yangu yakainuka leo.
Maisha yangu yakainuke leo.
Baba, ninakuomba leo.
Baba, ninakuomba leo.
Ninakuomba leo.
Ninakuomba leo.
Uliweza kuiamsha maiti iliyokufa.
Uliweza kuamsha maiti iliyokufa.
Maiti iliyokufa.
Maiti iliyokufa.
Mtu aliyekufa.
Mtu aliyekufa.
Leo Bwana, unaweza kuiamsha maisha yangu ya kiroho.
Leo Bwana, unaweza kuiamsha maisha yangu ya kiroho.
Unaweza ukaamsha maisha yangu ya maombi.
Unaweza ukaamsha maisha yangu ya maombi.
Unaweza ukaamsha biashara yangu.
Unaweza ukaamsha biashara yangu.
Unaweza ukaamsha ndoa yangu.
Unaweza ukaamsha ndoa yangu.
Unaweza ukaamsha elimu yangu.
Unaweza ukaamsha Elimu yangu.
Unaweza ukaamsha familia yangu.
Unaweza ukaamsha Familia yangu.
Bwana, nitokee asubuhi ya leo.
Bwana, nitokee Asubuhi ya leo.
Ukaniamshe tena.
Ukaniamshe.
Ukaamshe biashara Ukaamshe ndoa yangu.
Ukaamshe biashara yangu. Ukaamshe ndoa yangu.
Ukaamshe rafiki zangu.
Ukaamshe rafiki zangu.
Ukaamshe kibali changu.
Ukaamshe kibali changu.
Ukaamshe kibali changu.
Ukaamshe kibali changu.
Ayakadaba.
Ayakata.
Pray in the name of Jesus.
Rakatadabaraba.
Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus.
Irakatayagatusama. Rebrakatalabakoraba. Reskabrakatayagadea. Rakataragasakata. Rapakayakataraba.
Arise, arise, arise.
Rabaskabrekatara.
Arise, oh my God. Arise.
Rakatarabaka.
Shaka.
Rakatalabazakata.
Arise. Arise.
Rebakayakataraba. Rabasakatana. Unaweza ukaamsha hata maiti iliyokufa. Ninakuomba siku ya leo ya kwamba Bwana ukaamshe haya biashara yangu, ya kwamba ukaamshe kibali changu, ukaamshe kazi yangu. Ayakatada regedegeda regadagada ashadada rakatanaba rabakaya rabasaka yakabalada rakataba rakatadaba asakatada rakatadabaria arabasakaba rakatadaba rakatalabaria arabaskomande ibrakatalabaka rakatalabaka arabasakaba.
Arise, my God.
Amsha Bwana maisha yangu maombi arapakayagata rekatadabatona rakatokotoko rakatokotoko rakatakataka rakatakataka iyakaparakata rakatakapataka rabakatakabada rabakalabata rabakarabato rabakatona rabakayagata.
Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Shabada, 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 Shabada,
Chochote ambacho kilikuwa kimelala, kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yangu, ai Baba, ninaomba asubuhi ya leo akikamke
Kai, Kai, Shabada, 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 Shabada,
Ayada, Asakayadabada, Rabakayagata, Rabakarabakorabakarabakoraba, Rabakayagata, Rabakarabatona, Yakatarabaka, Rakatarabaka, Rabakayabaria, Rabakayagara, Rabakayagata.
Shabada, Shabada, Raka, Raka,
Amsha Bwana, amsha Bwana, amsha Bwana, Ayakabada, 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 Ayakabata, Ayakatakabada, Rakatadabada, Rakabayagada, Arabasaka, Rakatadaba, Rakasania, Rapakayada, Rakatadaba, Amsha, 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 Ayakaparaba, Rakatada, Rakatanaba, Rapakayada, Rakatadabada, Rapakada, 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 Rapakayaba, Rakatanaba, Repakanaba, kile kipale kilichokufa, ile neema iliondoka.
Shabada,
E Bwana amsha, e Bwana amsha, e Bwana amsha, Rakatanaba, Rakatekaragada, Rakatakadagaba, Rakayagata, Rapakayadaba, Rapakayadea, Rapakayadaba, Rapakada, Rapakayada, Rapakayagataraba, Rapakayagade, Rapakarada, Rapakayagata, Shadada, Alabrakataba, Rakatakadaba, Arapasakama, Arapasakama, amsha.
Shabada, Raka, Rakata, Shabada, Shabada, Shapai, Rakata, Rakata, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Paza imani kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yanaamka leo. Nasema maisha yako yanaamka leo. Nasema maisha yako yanaamka leo. Nasema kile ambacho kilionekana kimekufa kwenye maisha yako kinaamka leo. Maisha yako ya maombi yaliyoonekana yamekufa yanaamka leo.
Amen.
Yanaamka leo.
Amen.
Yanaamka leo.
Amen.
Yanaamka leo.
Amen.
Huduma iliyokuwa ndani yako ambayo ilionekana imekufa, nasema siku ya leo inapokea uhai.
Amen.
Inapokea uhai.
Amen.
Itaanza kuongea.
Amen.
Itaanza kutembea.
Amen.
Itaanza kusikika.
Amen.
Maandiko yanaposema yule kijana akaanza kuongea, maana yake alianza kusikika. Nasema biashara yako itaanza kusikika.
Amen.
Huduma yako itaanza kusikika.
Amen.
Nasema utaanza kusikika.
Amen.
Watu watakuona, watakusikia.
Amen.
Alipokuwa amekufa alikuwa haongei, alikuwa hasemi lolote, alikuwa yupo kimya, na kila mmoja alijua yupo kimya, hawezi kuongea kwa sababu amekufa. Kuna watu wanasema kwa sababu tunajua biashara yake imekufa, haiwezi kaongea chochote, haiwezi kavuta chochote. Biashara inaweza ikawa imekufa huku duka limejaa, nimekwambia. Biashara inaweza ikawa imekufa huku unaenda ofisini.
I'm here to tell you, siku ya leo biashara yako inapokea uhai.
Amen.
Inapokea uhai.
Amen.
Yule mtoto akainuka, yule mtoto akaketi, yule mtoto akaanza kuongea. Nasema biashara yako itaanza kuongea.
Amen.
Nasema kazini watu wataona kibali machoni pako.
Amen.
Wakiwa wanakuangalia watasema come on, mbona kama umekuwa mpya? Nasema kibali chako kitaanza kuongea.
Amen.
Kibali chako kitaanza kuvuta watu.
Amen.
Kibali chako kitaanza kuvuta tenda mpya.
Amen.
Kibali chako kitaanza kuvuta connection mpya.
Amen.
Kibali chako kitaanza kuvuta watu wapya.
Amen.
Nasema kibali chako kitaanza kuvuta watu wa maana.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea.
Kibali cha Bwana kinakufuata.
Amen.
Nasema kibali cha Bwana kinakufuata.
Amen.
Paza amen.
Amen.
Paza amen.
Amen.